Na mtazamaji, kuna habari za kuhuzunisha ambazo tunaendelea kuzipata sasa hivi hapa nchini Kenya kuhusiana na vijana wa Gen Z ambao walitoweka mwaka jana kwa kutekwa nyara na watu ambao wasiojulikana. Ripoti ambayo tunaipata chini ya masaa 48 ambayo yameweza kupita zinasema ya kwamba vijana watatu wamepatikana wameuliwa na wakatupwa sehemu tofauti, huku serikali inaendelea kuchunguza ili kubaini ni kina nani ambao walisababisha mauti ya hawa vijana watatu. Mmoja, mtazamaji wangu, inasemekana hata alitoweka hapo jana na baada ya masaa 24 mwili wake ukapatikana umetupwa kule Kiambu, jambo ambalo, mtazamaji wangu, linaendelea kuleta wasiwasi kuhusiana na maisha ya wale vijana wengine ambao hawajaonekana mpaka sasa, vijana ambao walitekwa nyara ule mwezi wa Disemba wa mwaka wa 2024. Kuna mmoja ya wanaharakati ambaye alipotea pale mwezi wa 11 mwaka wa 2024 ambaye anajulikana kama Ibrahim Ilal Mwiti, na mwili wake, mtazamaji wangu, inasemekana umepatikana katika mochari kule Thika Level 5. Huyo ni mmoja ya vijana ambao wamepatikana wamekufa chini ya masaa 24. Kuna John Muchiri, mtazamaji, ambaye ako na miaka 27 na mwili wake umepatikana kule Kiambu ukiwa umetupwa. Huyu ndio yule ambaye nimekuelezea, mtazamaji, alitoweka hapo jana na baadaye masaa machache akapatikana amekufa. Pia kuna kijana mwingine ambaye anajulikana kama Ian Singoe, kijana ambaye ako na miaka 26, pia naye mwili wake umepatikana umetupwa kule Mwiki jijini Nairobi. Huyu kijana alitoweka tarehe 31 mwezi wa Disemba mwaka wa 2024. The bodies of two young Kenyans were discovered on Saturday, January 4, sparking fears over the rising trend of forced disappearances. The two were discovered in Kiambu and Nairobi. Huyo ni Muchiri pamoja na huyu Singoe. Hao ndio wawili ambao wamepatikana wametupwa sehemu tofauti. Alafu kuna Ibrahim Ilal ambaye naye amepatikana mochari kule Thika Level 5. Locals stumble upon the body of a naked man by the roadside in Kawaida near Banana, Kiambu County, with the clothes found nearby. According to activists networks on social media, the deceased has been identified as 27-year-old John Muchiri Muthoni, who was last seen on Friday, 3rd January 2025 around 3 p.m. Authorities are now working closely with the family to confirm further details and arrange a post-mortem. Kwa hivyo, mtazamaji wangu, hizo ndio ripoti za hivi punde ambazo tunazipokea na ni habari za kuhuzunisha, hasa kuhusiana na maisha ya wale wengine ambao bado hawajapatikana. Kumbuka kuna Gideon Kibet, kuna Ronnie Kiplagat, kuna Steve Kavingo, kuna Billy Mwangi, kuna Peter Muteti na kuna Bernard Kavuli. Hao tu ni baadhi ya wale vijana wa Gen Z ama wa Kenya ambao walitekwa nyara kwa kulazimishwa pale Disemba mwaka wa 2024.
Lakini mimi nashuku, I have very serious concern ya kwamba labda hiyo watoto wanakosa kuachiliwa kwa sababu labda waliuawa. Na tunasema hata kama mliwaua, simpatie wazazi yao mili yao wakazike. Yeah. If the president spoke on Friday from Homa Bay and said that abductions must come to an end, 4 days later, nothing has happened, what are the people of Kenya supposed to conclude?
Hakuna nchi inaongozangwa na ujinga. Hakuna nchi inaongozwa na ujinga. I wish wangenipea mimi nikuwe minister wa internal. Ningenyorosha watu wengi sana. I wish wangebadilisha ile Kipchumba Murkomen ikuwe Kipchumba Sudi. Ni hiyo watu wangekimbia.
Na serikali, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo ilikuwa imeahidi, ni kwamba inaendelea kufanya upelelezi zaidi, kwa sababu sio yenyewe imekuwa ikihusika na hivi visa vya utekaji nyara ama abductions, na kwa hivyo Wananchi hawawezi wakailaumu serikali kwa sababu serikali kupitia kwa Inspector Jenerali wa polisi, kupitia kwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani walikana na kusema ya kwamba sio wao na hawajui ni nani ambaye anafanya hivi visa vitendo vya utekaji nyara. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hatujui kidole cha lawama kitaelekezwa kwa nani, lakini lazima serikali iweze kuwajibika kwa sababu ndio inastahili kuwajibika kwa kuwalinda wananchi, kulinda uhai wa mwananchi na mali ya wananchi. Kumbuka ilifikia kiwango mpaka mahakama ikalazimika kuingilia kati, na kabla hatujaingia huu mwaka wa 2025, mahakama ilikuwa imemuagiza Inspector Jenerali Douglas Kanja aweze kubaini ni wapi ambapo hawa vijana wamefichwa na awafikishe pale mahakamani akiwa ameandamana na wao, lakini hakuweza kufika, na mahakama, mtazamaji wangu, ikatoa uamuzi zaidi kwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani yule Kipchumba Murkomen pamoja na huyu Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja. Tarehe 8 ambayo ni wiki ijayo watakuwa wanatarajiwa wafike pale mahakamani ili kuelezea visa hivi vya abductions ambavyo vimekuwa vikitendeka hapa nchini Kenya. Ni nani ambaye anahusika? Kwa sababu serikali kama inakana haijui ni nani ambaye anastahili kujua. Hayo ndio baadhi ya mashtaka ambayo yatakuwa yanawakumba hawa wawili pale mahakamani tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka wa 2025. Na mtazamaji, kumbuka pia kwa upande wengine nao vijana wa Gen Z na wanaharakati wengine pamoja na makundi ya kutetea haki za binadamu hapa nchini Kenya wamekuwa wakijaribu kuingia kwenye maandamano. Wiki hii mtazamaji wangu, walijaribu kuingia kwenye maandamano, ingawaje hayakuweza kufua dafu, lakini angalau kilio chao kiliweza kusikika. Licha na kuwa waliandamana, bado hakuna juhudi zozote ambazo zinaonekana kutekelezwa na serikali ili kufichua hawa ambao walitekwa nyara mahali ambapo walipelekwa. Na wiki ijayo, mtazamaji wangu, huenda kukatarajiwa tena maandamano ya hawa vijana wa Gen Z pamoja na wanaharakati na makundi ya kutetea haki za binadamu kuishinikiza serikali ya William Samoei Ruto pamoja na idara za usalama hapa nchini Kenya kuhakikisha kwamba wanawajibika na kuelezea wananchi hawa wa Kenya ambao wamepotea wako wapi na ni kina nani ambao wamekuwa wakihusika katika visa vya utekaji nyara hapa nchini Kenya. Mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijatamatisha, mtazamaji, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.